Na mtazamaji, naona kidogo mada imeanza kupamba moto, lakini tuanze kusoma jumbe Bikazi.
Bila shaka, manake leo ilikuwa siku ya watazamaji kuweza kuuliza swali lao la mwaka 2014.
Haya, tunaanza na swali hili. Anasema yeye anaitwa siwezi sema jina lake. Niko Nairobi West.
Kweli.
Nimemlia mke wangu nguo za Krismasi, lakini asema nisimpe, nimpelekee hawara yangu. Je, ni sawa?
Swali kama hilo unavyosikia mtu anavyokuambia kwamba peleka hapo mahali alipotamka apelekewe, ni kama kwamba hakuridhika. Sidhani kama kunaweza kuwa kuna upendo mtu aletewe zawadi alafu aseme azipeleke mahali pengine. Hapo kunaonekana kama kuna tofauti zile ambazo zinafaa wasuluhishi. Na ukiangalia kwa yule aliyetuma ujumbe ni kama kwamba hakufurahia jambo kama lile, kwa sababu unapopelekewa zawadi hata kama hukuipenda wewe sema asante, alafu unaweza ukamwambia basi sikuzipenda, wakati mwingine nipeleke niende nikachague mimi mwenyewe. Lakini unapomwambia mwenzako watu zipeleke kwa harawa wako, inakuwa ni kama matusi, si vizuri.
Lakini wajua huwa kuna sababu mtu akishakwambia hivyo, wewe umeniletea mimi zawadi ama dada wao unasema nini? Mpelekee huyo mtu wako huko.
Ni kwa sababu kuna vile ukufikiria sana kama una huyo hawara nje kila mara, labda mkiudhiana pale ndani ujue una wengine kule. Sasa ndio visababu kila ukimletea kijizawadi akwambia mpeleke ulele wako na mjua wewe, usinipe mimi.
Kwa hivyo ni sawa Bi Msafwari.
Si sawa, hivyo ndo anazidi kumfukuza. Wakati bwana akiwa na makosa, unapozidi kumwambia nenda kule umetoka, peleka pale umetoka.
Kwa hiyo Bi Msafwari wasema akiniletea, japo mimi najua kwamba ana mtu mwingine, ni kwamba niikubali zawadi ile.
Zawadi ukiletewa na mume chukua. Tena umwambie asante mume wangu. Lakini
Huo uchungu unaosikia ndani ya roho nao.
naelewa, lakini unapomwambia peleka pale ulipotoka ama nenda kule unapotoka ama peleka pale mahali, unazidi kumfukuza. Kama vile kwa mfano bwana anapochelewa kuja nyumbani, mwanangu akija amechelewa, usimwanze saa zile kumuuliza umetoka wapi na ni kwa nini. Mngoje kwanza alale mpaka kesho, akishaoga amekunywa chai, unaweza ukamuuliza mume wangu, samahani, naomba kuongea na wewe, kwani jana ulikuwa umechelewa wapi? Lakini ukimwanza saa zile zile, niambie nini, ataenda. Ataenda. Kwa hivyo ni vibaya. Angepokea alafu kama ni sababu akazitoa, lakini kumwambia mtu vile ni kumvunja moyo, na hatuwezi kujua kama bwana huyu aligharamika kivipi kununua hii, kufanya hiyo shopping.
Haya.
Naona jumbe zinazidi kuwa nyingi.
Kuna mwingine hapa anasema mpenzi wangu huwa yuko busy ninapomhitaji na huwa namuona mara moja kwa moja. Sasa mimi nashangaa kuwa ananipenda ama ana mwingine. Na sana sana weekend anasema kwamba yuko kazi ya usiku, na ninapompigia saa 6 nimwambie good night amezima simu, asema eti battery iliisha. Jamani Bi Msafwari, huyu yanidanganya au?
Unajua mpenzi, utalipima wewe mwenyewe. Utaangalia kwanza mlikuwa mwapigiana simu kivipi, mwatumiana ujumbe kivipi. Ukiona ule ujumbe umepungua, ukiona hizo good night zimepungua, good morning zimepungua, utajua kuna shimo kwa mtungi. Kwa hivyo unapoona kwamba anakwambia simu ilikuwa imeisha betri, elewa kwamba kuna kitu, si kwamba ati ni jambo la kawaida kama ni kila siku. Lakini kama imetokea kwa bahati mbaya ni mara moja, basi anaweza akakwambia hivyo. Lakini kukitokezea jambo lile ambalo unaona kwamba penzi limepungua, utaelewa kwa vile mlivyokuwa mwasiliana pale mbele.
Kuna mwingine hapa anasema, jamani, nimeolewa na tuna miezi 6 sasa. Baada ya mwezi mmoja niliona kuwa amebadilika na kumuuliza, alisema kwamba hanipendi tena. Haya, je?
Sasa miezi 6.
Ngoja niulize hili lingine. Mwingine naye yasema, Bi Msafwari, bibi yangu alifanya mapenzi na mwanamume mwingine na nikajua bila kuelezwa na mtu yeyote. Je, nifanyeje na watoto wetu ni wakubwa?
Maswala ya mwanamke kuzini ama mwanamume kuzini kwa kweli si jambo la kufurahisha. Na pia wanapoozwa wanaambiwa kwamba mwanadamu asiwatenganishe, lakini ukimpata kwa kosa la kuzini mwaweza mkatengana. Ni Biblia. Lakini ukirudi upande mwingine, msamaha una nafasi yake.
Bi Msafwari, huo msamaha nao.
Msamaha una nafasi. Ikiwa huyu bwana amemwona mke wake amezini na anasikia anaweza kumsamehe kwa sababu zake, anaweza kumsamehe, maanake msamaha pia unapatiwa nafasi yake. Japo ni makosa, mimi naelewa ni makosa, lakini msamaha uko na nafasi. Unajua kuweza kutokezea jambo la kwanza.
Unajua Bi Msafwari waweza kusamehe la kwanza, tena kesho arudie tena. Yeye akikupata wewe hata kusamehe, hata kufurusha, akurushe nje. Sasa huu msamaha mbona ni wa upande mmoja?
Si wa upande mmoja. Hata mume pia akikosa usamehewa, na mke pia akikosa anaweza akafanya nini, akasamehewa. Lakini sasa unasikia amesema kwamba tuko na watoto wakubwa.
Sasa unajua mnaweza kuwa umemsamehe kwa ajili ya jambo fulani. Kwa sababu unajua mambo ya mapenzi, masuala ya mapenzi, watu kule kuachana, kuna unaweza kusema kwamba kama huyu amesema hapa labda ni miezi 6 na anasema kwamba bwana amemtenga kwa mwezi mmoja. Lakini sasa unakuta huyu amesema kwamba tuko na watoto wakubwa, ni kama kwamba hili jambo lina aibu kwa watoto, litafanya watoto wakienda kuolewa waambiwe wazazi wako hivi na hivi, basi nitamsamehe tu kwa niaba ya wale watoto.
Namaanisha walikuwa hawajajuana vizuri.
Kwa hivyo msamaha una uzito wake na una sababu zake, wanangu wapenzi.
Bi Hawa, umekuwa ukimsikiza Bi Msafwari kwa muda mrefu. Swala hili la msamaha wewe unalichukuliaje? Unakuta kwamba unasikia mwanamume amezini, alafu wewe mwanamke unakuja unamsamehe mume huyo. Je, unaona ni sawa?
Ni sawa kule kumsamehea, na siku zote msamaha kwanza unakuwa na ile subra kwa masiku hata miezi, bado ili kumsoma soma kama hata mwezi mwaka lini, na yategemea na ile usubra utakuwa na kuwa na subra sababu ya wale watoto na kuwapa ile mifano mizuri, na kesho na vizazi vyao navyo wakuwa na hiyo msamaha na kuwa na ile subra kwenye unyumba wao.
Ukimsoma soma unangojea ugonjwa.
Hapo sasa tuelekea msimu wa Krismasi.
Oh.
Hata sisemi. Tuelekea msimu wa Krismasi, Bi Msafwari.
Nataka kukwambia kwamba kuna watu waliosameheana wako pamoja, lakini wanajua wanafanya nini.
Naam.
Maanake waweza kukuta kwamba labda mwenzako ni mzinifu sana na ukasema mimi nimekusamehe kwa ajili ya watoto, lakini tendo la ndoa haliko mpaka labda watu waende wafanye nini, waangaliwe. Kwa hivyo mambo ni haya, watu wanasameheana, watu wanaishi wengine kama mtu na ndugu kwa ajili ya watoto wako
Wapimwe na nini
Sasa
hivyo.
mkiwa na nje
uishi tu kwa
Wako wajua nyinyi bado ni watoto
mkiwa na huko nje ukaona ni mke na mume, lakini upande wa nyumba pale hawana kabisa.
Kabisa.
Lakini kule nje fulani mume wa fulani, fulani mke wa fulani uko sawa.
Wanapendana.
Hata ukifika saa nini ni kama mtu na kakake, mtu na mjombake.
Ha.
Haya.
sasa kanzo utakuwa unamdanganya nani?
Hata nashangaa.
Takuwa nadanganya nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ajua.
Kuna sababu.
Bi Msafwari.
Maana pale mimi nawaridhisha nyinyi, lakini pale ndani ya nyumba Mungu ajua sisi tuishi vipi.
Ha. Wako.
Haya. Kama nilivyosema tunaelekea katika msimu wa Krismasi na mwaka mpya, shamra shamra hizo za sikukuu.
Ha.
Kuna mmoja anasema bibi yangu anapenda kualika ndugu zake kwangu, lakini mimi ndugu zangu na dada zangu wakija hawataki, anawaregesha. Nifanyeje? Sasa nashangaa huyu yatakaje?
Kwa kweli wakati wa Krismasi ni wakati wa familia zikaweze kuwa kwa pamoja. Kama ni mke na mume, watu wa kwa mke, watu wa kwa mume, kama kuna uwezo watu wakae, wapike chakula kwa pamoja, wakaweze kusherekea kwa pamoja. Na kusherekea kwa Christmas ili kwamba uone kwamba ni Christmas, lakini huku uko na kinyongo ndani ya moyo, utakuwa hujasherekea. Kusherekea ni mpaka watu wasameheane. Kama kulikuwa kuna kosa limetokea ndani ya nyumba, mke ama watoto ama majirani, ni uende useme jamani, Christmas chaja, tuombane msamaha ili tukaweze kusherekea Christmas kwa wakati mzuri. Sasa mkishasameheana ndio hapo Christmas. Lakini ukisema huku ataka wa dada zako wa kupandwa kwa bwana huwataki, hapo wewe hujasherekea.
Tumetembelea upande mmoja.
Maanake kusherekea wataka kufungua moyo wako, kusameheana, kuketi kwa raha, kama unajua maana ya Christmas nini.
Kwa ujumla, Bi Msafwari, mbali na kwamba tunaenda katika sherehe za Krismasi, tabia hii ya kwamba unaweza kupata kwamba mke akialika watu wa kwao mume yukasirika, ama mume akileta akiwa yumeleta watu wake mke yukasirika.
Mke akasirika.
Swala hili Bi Msafwari pengine tungelizungumzia kwa kina, maanake naona ni kama wengi wanazungumzia swala hilo la kuwa kuna mmoja ambaye hataki watu wa kwao.
Kuna ndio unajua jambo wakati mwingi tumekuwa tukizungumza kwamba wakati unapoolewa, elewa kwamba wewe umekwenda katika ile nyumba, ujue kwamba watu wa ile nyumba ndio watu wako. Sasa mimi ningependa kuadvise wale ambao wanaolewa, uweza kupenda watu wa kwa mume kwanza, kuanzia hawa mother in law, father na ndugu, na familia yake, kwa sababu utakuwa umeenda katika ule mji, alafu upende na wako. Lakini si kwamba umeolewa wiki hii, wiki ile nyingine uko kwenu, ushakwenda kuzungumza ya kule, si vizuri. Lakini unaposhirikisha wale wa kwa mume wako kwanza, utakuta kwamba wale wa kwa kwenu utawakaribisha. Kama sasa sisi zamani zetu sisi tulikuwa, mimi nimezaa shemegi yangu, nimezaa my brother in law ambaye ameoa dada ya bwana yangu ambaye ndio huyo Geri watu wamsema saa zote. Huyu ni my brother in law. Si rahisi kukuta mtu amezaa brother in law, lakini kwa yale mapenzi tuliyopokelewa na wifi zetu yalifanya mpaka tukazaa waume zao. Kwa hivyo nataka kuadvise mtu anayeolewa, penda watu wa kwa mume, wachukue kama wako, alafu wale wako utakuwa wewe unawaalika. Lakini nakwambia Ikiwa utakuwa unafanya hasira watu kwa mume huwezi kuwapenda, wapenda wa kwenu, itakuwa si Christmas tena na itakuwa si binadamu tena. Mwanzo elewa kwamba umetoka pale kwenu umeenda kwa mume, familia ya mume ni familia yako, alafu wale wako unawakaribisha waje pale nyumbani, na usijaribu kabisa kubagua. Hata kuna wanawake wengine wako na tabia, mama yake akiingia atakwenda tafute kama ile soda kubwa alete, labda alitangulia mama ya bwana haletewa hata ile ndogo, lakini mamake akiingia, mama akiingia anafanya makubwa.
Naambiwa maji chota mferejini.
Nataka kukuambia, elewa kukaribisha watu wako ukijua kwamba watu wa kwa mume ni wa muhimu na ukaweze kuwapenda, wale wa kwenu wawe ni wakaribishwa.
Na kidogo tu kwa dakika moja, manake najua muda umetupa kisogo.
Ndio.
Bi Msafwari, nataka uwapashe kina mama na kina baba nyumbani, uwapatie mikoba ya kufunga mwaka 2014 kama sijakosea.
Naam.
Bila shaka.
Yale yote ambayo tuliweza kuzungumza mwaka 2014 kwa kifupi tu uweze kuwakumbusha.
Tumezungumza mengi mpenzi, tumezungumza majukumu ya wanaume, tukazungumza wanaume wajue kuweka mahari, tukazungumza wanawake wakaweze kuandalia mabwana zao, ni kujua majukumu yao. Na katika yote yale ambayo tumezungumza watu wakaweze kuwa na upendo, mke na mume. Upendo unafunika wingi wa maovu. Tukazungumzia msamaha, mpenzi mtazamaji, msamaha ni wa muhimu sana katika maisha. Kusema asante mme wangu ama mke wangu ni kwa muhimu. Mke ankupikia sukuma wiki ni tamu, mwambie ni tamu mke wangu. Si kila wakati kusema tu ni chumvi na impigwa na jua ni kali. Kwa hivyo tukazungumzia paka tukaja kwa mavazi kwa mambo ya mavazi. Tukasema kwamba mavazi yakaweze kuwa mazuri, tukielewa kwamba hii ni miezi ya Christmas. Ningependa kukuambia unayenisikiza, usichague mke wa kuoa wakati wa Krismasi, kwa sababu Krismasi wamevaa mpaka hutawaelewa. Chagua mke siku nyingine. Hii siku si ya kuchagua kabisa, hii ya ukame mwanangu.
Siku ya ukame
Lakini hii ukisema kwamba waenda kuchagua mke utapata si. Na pia mnapokwenda kuolewa, vaeni mavazi ya kujua kwamba unapelekwa pale mahali kwenda kuolewa. Ukifika pale mahali wewe unaheshimika, si waenda kuolewa ukifika pale haueleweki. Mwanangu Lulu, peremende iliyoko wazi na iliyofunikwa ni ipi utachagua ukipewa?
Iliyofunikwa
yategemea.
Leo asema yategemea.
Leo yategemea. Wajua nilifikiria sana ile jambo.
Kwa hivyo leo utachukua ile ambayo iko wazi.
Hayategemea.
Yategemea.
Wajua iweza kuwa wazi lakini si chafu, haijachafuka.
Likiwa wazi lazima,
Haikuanguka mchangani.
Wala nzi haja vumbi.
wanangu, mwanangu Kanze, ikiwa wazi lazima iko na imepata majams jams.
vumbi, kila kitu.
Kwa hivyo takana hiyo imefungwa kabisa, imefunikwa kabisa, alafu ikifika pale mahali akaweze kuifungua yule bwana mwenyewe peremende, akitoa karatasi moja moja.
Hapo ndo naanza siasa Bi Msafwari. Sasa wacha tumalizie. Mtazamaji, kama tulivyoweza kukueleza ni kwamba hiki ndicho kipindi chetu cha mwisho. Bi Msafwari tutakuwa naye tena mwaka mpya, pia naye dada Lulu nitakuwa naye tena mwaka mpya. Kwa hivyo
Manake umetutoroka sana mwaka huu.
nilikuwa tayari mimi nishakwenda Christmas ya mapema, maana nilikuwa najua mwajanitoroka. Sasa katika ile hali ya kumalizia pia ndio maana tumeweza kumwalika dada Hawa kama shabiki wa Bi Msafwari. Tunakwenda kukata keki, na kwa niaba ya pia wanahabari ambao nitawaita kwa hivi sasa, mhariri wa kipindi chetu na pia maripota ambao bila shaka kuwepo kwa Nipashe Wikendi haingekuwa kama si wao. Bwana Wasilwa na wengine wote tafadhali njooni, na wahariri wa picha pia waweze kuja.
Na pia wahariri wa picha.
Maanake tunasema ya kwamba pitia tu wa jukwaa hili. Tunasema
Karibuni.
kizungu wanasema feel at home, sisi tunasema feel studio.
Haya.
Feel studio. Bila shaka mtazamaji, kama pengine tungeweza kumpa mhariri wetu muda kidogo akazungumza ili uweze kuwashukuru watazamaji, alafu tutaweza kukata keki.
Kidogo tu, sekunde 30.
Nashukuru sana. Sijui nitizame kamera gani ile.
Utatizama kamera ile. Wajua umezoea kuandika tu, sasa wacha leo tukufundishe ya studioni.
Ehe.
Naam.
Nashukuru sana. Wajua, amesema mwandishi mmoja kwamba utamu wa nyama ipikwapo hutegemea sana ukali wa mwanzo wa moto, na moto ile inapofifia ile nyama huende ikapoteza utamu wake. Sasa wananipashe tangu Januari hadi mwaka unapokwenda kukamilika, natumai ile nyama tumekuwa tukiweka moto wa kutosha hadi tunapokamilisha mwaka huu. Kwa hivyo tunawatakia wale watazamaji wetu mwaka mpya wenye heri na fanaka, pamoja na kwamba tutawaletea mambo mazuri mwaka utakapoanza. Na nashukuru sana kitengo kizima hiki cha maripota pamoja na wahariri wa picha pamoja na Bi Msafwari ambaye amekuwa akitufundisha sana masuala ya jamii.
We.
Na nadhani mwakani atatuandalia mambo mazuri
Naam.
Mambo yatakuwa mazuri
zaidi kuliko mwaka huu.
Bila shaka. Sasa wewe kama mhariri na Bi Msafwari na mgeni, tukatieni keki, tutaka kula.
zaidi.
Japo
Haya,
Mwelekezi na mwelekezi ndio.
waandishi sio wote, manake naona Faiza Wanjiru, Francis Gachuri
Haya, sasa nafikiri tutaikata.
Bila shaka Esther Kahumbi pia hawako.
hawaonekani.
wajua kuna Kuna nani hao wataanza kesho.
Wataanza kesho. Hamna neno, lakini tuko wote kwa pamoja, maanake ni timu moja.
Wataanza.
Lakini naarifiwa pia mhariri Yusuf anaogopa kamera, kwa hivyo hayuko.
Ehe.
Wajua kule kwao hakuna mambo haya.
Ni mageni.
Na bila shaka pia mbali na hawa pia tuna waelekezi wetu Emily na Karen ambao hawawezi kufika kwa hivi sasa, manake lazima wahakikisha kwamba tumeondoka kwa muda. Hivi sasa washapiga kelele tuondoke. Bi Msafwari, tukateni keki tu ile
Hai
Wacha Bi Msafwari
tuende zetu.
jamani, cheni
atukatie.
Haya.
tukate hiyo keki tuiangalie.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kumbuka tutarejelea tena mambo kama haya tutakapovuka mwaka, na unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia nambari ya arafa 22422 ukipenda. Bila shaka mwaka uwaje.
Tunawatakia kila laheri katika Christmas na mwaka mpya.
Merry Christmas.
Mwenyezi Mungu awajalie mle sikukuu, lakini msiliwe na
Haya.
Pengine Kanze
We wish you a Merry Christmas.
sikukuu.
tunapokamilisha tu
Christmas, we wish you a Merry
Sasa
huyu ndo tunapokamilisha tu ndo Tom Wanjala, Lilian Kiilu na Mdasia Muhammad.
Christmas.
Muda
Nami kidogo mtazamaji, tutaonana mwaka ujao Maulana atakaporidhia, na kama tuliweza kukukwaza kwa njia moja au nyingine, tunasema.
Aya. Tusamehe.
Haya.
Bila shaka.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
We